Unakwenda wapi mkwe?
Mjomba, nilikuwa nakuja kwako.
Eh. Ah, basi umeshafika. Usije ukapotea kwa maana unapita hata unapita banda la chips unalipita hilo. Haya. Rudi huku nyuma kidogo. Ehe. Ah, kulia kwako, kulia kwako. Usichange gia. Haya, kulia kidogo, jiweke sawa. Ehe. Haya, mbele moja kwa moja. Let's go. Come please. Hapo umepatia. Ah, unajua kulenga mkwe yake ya Mungu, unajua kulenga. Njoo. Njoo. Huyo kafika. Haya, nikusaidie nini mamkwe?
Naomba sahani moja ya chipsi. Huseni akija utamwambia.
Ah, hilo halina shida. Halina shida hilo. Sahani moja tu eh? Ah, sawa sawa. Nakuandalia sasa hivi. Unakula ama unabeba?
Nifungie na beba.
Ah, haina shida, nakufungia sasa hivi. Sawa eh? Nitie vidabu kidogo au niache?
Tia kila kitu lakini pilipili usiweke.
Sawa, unaogopa kuwashwa. Maana kwa kukukuna tena paka mjomba hapo. Umesema nifunge?
Ndio.
Katambie mbali.
Weka.
Sawa. Hii vijana naita katambie mbali baada ya kachumbari. Haya, hii hapa. Haya.
Asante.
Asante na wewe kwa kuja. Na unapojisikia kula wewe njoo ule sana tu, bili sinajiandika hapa, daftari lipo, jioni nitamalizana naye. Umesikia? Kula kushoto.
Usijali nitafika.
Utafika eh? Sawa. Huyu mkwe mwenyewe ana bonge la oo, lakini ndo kipofu tu. Na sisi kiukweli katika familia yetu tuna huruma sana. Hasa mtu kama huyu anakaje na mjomba wangu? Akafie mbele huko.
Machozi yananidondoka hata sioni wa kunifuta. Mapenzi ni kama ajali, popote hutokea.
Pole. Simama
Machozi ya mapenzi kuyafuta siwezi, hata kama nikisema nifute, mwenzenu yananizidi.
hivi. Panda panda.
Ama kweli kilio cha samaki, machozi kwenda na maji.
Mungu.
Mapenzi ni kama upofu, unayemlilia hata haoni.
Taratibu, unauma.
Pole. Nafikiri mguu ulistuka tu, lakini na imani utakuwa sawa.
Asante. Naomba unisindikize nyumbani.
Lakini ni bora ningekupeleka kwanza hospitali.
Hapana. Mamangu hana mtu nyumbani na hajakula tangu asubuhi. Hivyo ni muhimu mimi kufika nyumbani.
Sawa, lakini mimi sipafahamu. Nawezaje kukupeleka?
Kwani hapa ni wapi?
Hapa ni cha uzuri.
Sio mbali na nyumbani. Twende nitakuelekeza.
Sawa. Wacha basi nirudishe beseni la wazima kisha nikupeleke.
Sawa.
Machozi yananidondoka hata sioni wa kunifuta. Mapenzi ni kama ajali, popote hutokea. Machozi ya mapenzi kuyafuta siwezi, hata kama nikisema nifute, mwenzenu yananizidi. Ama kweli
Mimi ningeenda tu. Utampa salamu zangu kwa nilifika.
Hapana bwana, usiondoke. Atarudi muda si mrefu. Kuwa na subira kipenzi changu. Eh?
Ni kweli mama, lakini nimemgoja kwa muda sasa.
Najua. Lakini sijui atakuwa amepatwa na nini huyu mtoto. Maana aliniambia hata kawia kabisa kurudi.
Usijali mama yangu. Mimi naenda afu nitarudi. Hii hapa ya vikoba ulioniambia.
Asante sana mwanangu. Mungu akubariki sana kipenzi changu. Ama kweli mwanangu amepata mwanamke mwenye maadili mema kabisa. Haya binti yangu, twende basi nikusindikize. Oh, nimeshazeeka mamako. Haya.
Hussein, nahisi nimefika nyumbani.
Hapa na nyumbani.
Ndio. Mama. Mama.
Oh. Mbona mwanangu unachechemea, kuna nini?
Nimepata ajali mama.
Ajali tena? Ajali ya nini?
Nimevamiwa na pikipiki. Mama, huyo anaitwa Hussein.
Ndiyo.
Alinipa msaada baada ya kuvamiwa na pikipiki wakati nakuja nyumbani.
Asante.
Usijali mama.
Mungu atakulipa mwanangu.
Hussein, huyu ndo mama yangu naishi naye hapa. Na ana matatizo kama unavyomuona.
Pole mama.
Nashukuru mwanangu. Asante sana.
Utapona tu.
Asante kwa kumuokoa mwanangu.
Usijali.
Mungu atakulipa.
Basi acha mimi niende.
Aya, asante.
Sawa, uwe makini.
Sasa mwanangu, wewe ndo nayekutegemea. Ulienda kutafuta chakula huko. Mimi mama kutoka juzi. Mbona naumwa tumbo, jana sijatia kitu chochote tumboni. Naumwa na njaa na wewe ndo unapata matatizo. Jamani, umaskini mpaka lini mwanangu?
Najua mama, ajali niliyoipata Imesababisha nimeharibu vitu vyangu vingine nilivyovipata. Ila naomba unipe muda.
Pole mwanangu, nakutesa.
Nimesahau simu.
Ah, sawa.
Na itawasaidia kwa ajili ya chakula jioni.
Mwanangu, asante.
Amina.
Asante sana Hussein. Mungu akusimamie.
Natupa hela.
Oh, Lisa, kimtazamo tu zaidi ya msanifu mkwasi. Yaani unavyojua kujipangilia mama, na umependeza balaa. Ongera kwako. Maua yako. Chukua.
Asante Doko. Yaani uishi kunisifia. Niambie, wapi hiyo?
Ah, si unajua tena mambo saizi kushakucha, lazima uhangaike, yani kama kunguru jalala hili jalala hili ili mkono uende kinywani. Ndo maisha yetu.
Nimetoka kwa Hussein. Sijamkuta, nikazani upo naye.
Hapana. Hapana. Yaani leo mimi Hussein sijaonana naye tangu asubuhi. Vipi lile jambo lako? Amekuelewa?
Hapana. Unajua Doko, kiukweli nampenda sana rafiki yako. Na ndio maana nafanya kila niwezalo ili nimpate. Ingawa sidhani kama nitafanikiwa.
Aish. Yaani mpaka nashikwa na kigugumizi. Hivi huyo Hussein ana akili gani? Ni mpuuzi eh? Yaani anashindwaje kuiokota dhahabu ambayo ipo chini ya matope? Ah, kweli kwenye miti hakunaga wajenzi. Yaani laiti kama ningekuwa mimi Doko aka Kipalaingwe, Ngumbe la Nyani, jina lingine silitaji, siku hizi wanasema matusi. Yaani kitambo nishatangaza ndoa, yaani nishapita na wewe. Sina jambo.
Na hayo ndo mapenzi. Siku zote hisia zetu hugota kwa watu wasiotuhitaji. Unayempenda anampenda mwingine, na wewe mwingine naye anampenda mwingine. Kwa hiyo basi tu.
Ni kweli unachokizungumza. Na ndio maana wanasema mapenzi kama ajali, yanatokea sehemu yoyote na wakati wowote ule. Sasa wewe shemeji yangu, moyo wako umedondokea kwa Hussein. Ila mimi cha kukushauri, pambana. Kila kitu kinakuja kwa muda. Atakuelewa tu. Mimi sina shemeji mwingine zaidi yako. Relax mama. Au nipite naye huyu. Limekushuka. Unalo bibi, limekuganda, umekataliwa, hakutaki yule.
Machozi yananidondoka hata sioni wa kunifuta.
Ah, vina muda basi.
Mapenzi ni kama ajali, popote hutokea.
Nampikia maandazi na chai ya tangawizi we mwenzangu. Oh, talia nasema jiji utalijua. Hey. Mume wako kadata kwangu sio. Oh.
Saizi.
Salamu, hujambo? Ah, kidume wangu huyo. Mwanangu, leo Lisa alikuja. Alikuwa amependeza huyo. Watu wa huu mtaa sasa hawaishi kumtazama. Na hizo nguo alizozivaa kama malaika mwanangu. Na vidume vya mtaa huu muda wote hawaishi kumtazama. Nikasema ole wake atakaye subutu kumwangalia mkwe wangu, hata kile cha mtama kuni. Atajua kama mama Hussein ni nani. Kingine baba ndio amenipa shilingi 30,000 ninunue hizi mboga na viazi mwanangu, nikupikie chipsi, maana mwenye kazi kubwa ndio wewe mwanangu. Mimi naletewa tu mwanangu.
Mama, unajua unakosea sana. Mimi sioni haja ya kuchukua hela kwa Lisa. Ili hali unajua mimi simhitaji na wala sina mahusiano naye. Hii tafsiri yake ni kwamba unampa moyo kwamba siku moja atakuwa na mimi. Na hicho kitu hakiwezekani.
Wewe utakuwa umerogwa, sio bure. Lisa ni msichana mzuri sana na ana umbo zuri. Eh?
Utapata wapi msichana mzuri kama yule atakayejitolea maisha yetu kiasi hiki? Eh? Kwanza moja, Lisa ni mpole, mnyenyekevu, pia ni mzuri mno. Tena anafiga mno. Mimi sioni haja ya wewe kupinga kuwa na Lisa.
Mama, uzuri wa mtu kutoka machoni kwa mtu. Ni kweli Lisa ni msichana mzuri kama unavyodai, lakini moyo wangu haujaangukia kwake.
Shauri zako. Ningejua uja baada ya majuto. Si yangu yangu chuo kinatengeneza yangu safina. Hey. Ah.
Pole mama.
Asante mwanangu.
Utakuwa sawa tu mama.
Nashukuru mwanangu.
Jitahidi ule, maana dawa unazotumia ni kali sana.
Napenda kula mwanangu. Da.
Mama, hela Hussein alotupatia imetusaidia kununua dawa.
Ni sawa mwanangu.
Hivyo ndani hakuna hela yoyote. Kwa naomba na mimi nikatafute ili mradi tupate hela matumizi mama yangu.
Lakini vipi mguu, unaweza kwenda kule barabarani?
Mimi niko sawa mama yangu.
Pole mwanangu, nakutesa. Uwe makini sana, unajua ndo baba ndo mama. Nakutegemea.
Usijali mama. Nitaongeza umakini katika upambanaji wangu.
Mungu akulinde.
Sawa mama.
Na malaika wote wakuatamia.
Asante mamangu.
Kula basi kwanza.
Nitakula baadaye. Sasa hivi sijisikii kula, nimeshiba mamangu.
Unaenda na njaa.
Mama, chakula kipo, nitakuja kula nikimaliza kazi.
Ah, mwanangu. Pole mama, nakupa shida.
Ndio majukumu yangu mama.
Ina maana unataka kuniambia huyo kipofu ambaye umekutana naye ni bora na ni mrembo kuliko Lisa?
Hapana. Mimi nadhani Lisa anaweza kuwa mrembo zaidi kuliko Malaika. Lakini baada ya kukutana naye nikajikuta nampenda kiukweli.
Lakini Lisa anakupenda sana na ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako na maisha ya nyumbani kwenu. Mimi naona ni bora ungekuwa na Lisa kimahusiano ili kulipa fadhila, kwa sababu changamoto yoyote ambayo inamkuta mama yako, Lisa anakuwa mstari wa mbele sana kulitatua. Hivyo ni bora ungekuwa na Lisa.
Mimi sidhani kama Lisa anatenda wema kwa ajili ya kupata malipo ya mapenzi kutoka kwangu. Mimi nadhani Lisa anafanya wema kwa ajili ya kujitengenezea furaha baadaye. Lakini kaka, unajua ubaya una mwisho, lakini wema una mwendelezo.
Basi sawa.
Hilo kaka.
Nisikize nikwambie kitu. Mimi sioni umuhimu wa wewe kuwa na kipofu. Ni vyema ungekuwa na Lisa, kwa sababu anakupenda sana na anakujali.
Doko, kila mtu ana umuhimu wake na kila umuhimu wa mtu una wakati wake. Umenielewa?
Ah, sawa. Ngoja tufunike kombe mwanadamu apite.
Shikamoo dada.
Mima, jana usiku umechelewa kurudi nyumbani. Kwa nini?
Kulikuwa na group discussion ambayo ilichukua muda. Ila samahani, haitojirudia tena.
Nimeachiwa nikulee. Hivyo sitopenda kukuona umebadilika. Umenielewa?
Kwani dada, kuchelewa kwa siku moja tu ndo nimeharibikiwa?
Sijamaanisha hivyo. Ila kwa sasa ushaanza kunukia marashi. Hivyo kuna umuhimu mkubwa wa kukushawishi ukae mbali na mizinga ya nyuki, wasije wakaharibu umaridadi wa ngozi yako. Ni mimi pekee ninayepaswa kukuambia ukweli na kukupitisha njia iliyonyooka mpaka utapofika katika kilele cha mafanikio. Nakupenda kipenzi changu.
Msaada! Msaada, saidia! Msaada! Msaada, saidia!
Machozi yananidondoka hata sioni wa kunifuta. Mapenzi ni kama ajali, popote hutokea. Machozi ya mapenzi kuyafuta siwezi, hata kama nikisema
Malaika, kwa nini uko hapa?
Wewe ni nani?
nifute, mwenzenu yananizidi.
Mimi ni Huseni. Hebu simama. Simama.
Samaki ni kilio cha samaki, machozi kwenda na maji. Mapenzi ni kama upofu, nayemlilia hata haoni.
Jamani, mimi naomba niwaache muendelee kuzungumza. Mimi ngo niende zangu nyumbani.
Sawa ndugu yangu. Mimi nitakucheki.
Mbona Malaika aongee chochote? Malaika,
Abe.
naomba umuelewe ndugu yangu, maana anachokizungumza hiki anamaanisha kabisa.
Haya, ngoja tuone.
Sawa baba, changamka. Usafiri wa ndege hausubiriwi. Baadaye.
Haya.
Inaonekana rafiki yako ni mkarimu sana.
Ni kweli ni mcheshi sana.
Ehe, tuendelee.
Malaika, kama nilivyokuambia, ni muda mfupi tangu nimekutana na wewe, lakini nashindwa kuzuia hisia zangu kwa ajili yako.
Nina hofu na unachokizungumza.
Unahofia nini?
Sasa nisikilize. Ukikunja tu ikona utawakuta wamejaa tele kama pishi la mchele. Ila chonde chonde mama yangu usinitaje. Naomba usijisaulishe yule mimi ndugu yangu, usije kutugombanisha.
Sawa, nimekuelewa Doko.
Sawa. Mbona unajisaulisha mama? Eh? Siangalie. Una baya shemeji yangu. Sasa nisikilize, ukifika pale usiangalie sura. Bamiza ule kipofu, piga mpaka akome kuchukua mabwana za watu. Na kuaminia. Oya, wenye vipara tuchekeshi.
Kusalitiwa. Sijawahi kuingia katika mapenzi, lakini nimewahi kusikia Wanavyolalamika juu ya maumivu makali wanayopitia baada ya kusalitiwa na watu wanaowapenda na kuwaamini. Hivyo hata mimi naogopa yasinikute kama hayo.
Malaika, kupenda ni kazi ya moyo na kusaliti ni maamuzi ya mtu. Unaweza ukampenda mtu na kumfanyia kila kitu, lakini akakusaliti. Kuna mwingine unaweza kumfanyia baya la kila aina, lakini bado akakupenda na akiamini siku moja utabadilika na kujua thamani yake.
Kwa hiyo Hussein, unataka kuniahidi hautoniumiza wala kuwa na mtu mwingine zaidi yangu?
Mapenzi mazuri hutangulizwa na ukweli. Kama ningekuwa na mtu Malaika, nisingekwambia kama wewe ndio uko moyoni mwangu. Nakupenda.
We malaya, umepata ujasiri wapi wa kushikana na mpenzi wangu mikono? Tena mkiwa kwenye mahaba? Sina kuuliza.
Machozi yananidondoka hata sioni wa kunifuta. Mapenzi ni kama ajali, popote hutokea. Machozi ya mapenzi kuyafuta siwezi, hata kama nikisema ni.